Yes, habari zenu watazamaji wa kipindi chetu ndio Tasonga na Mike, ambao tukiwa ndani ya runinga mnavyojua Beyond TV Africa. Ukiwa na mzee mmoja, mzee mkali sana anaitwa Uncle Tony, mzee wa watu. Aha, bila shaka sasa leo nimepiga hatua kabisa ambao nimechapa safari ndefu ambao nikiwa na mshikaji wangu hapo. Tuko nchini Kenya jijini Nairobi, ambao utakuja kujua mengi sana. Tumefika yani sehemu kubwa sana kuliko maelezo, kuliko unavyojua bana. Umeona? Ndio maana naongea taratibu mdogo mdogo kwa sababu sehemu tumeingia ni kwingine bwana. Umeona? Aha, bila shaka sasa tutaangalia hapa jamaa moja mkono wa kushoto kwangu. Ni jamaa kali sana. Mimi sitaki niongee mengi, najua ataongea jamaa wangu sana. Jamani, karibuni sana.
Asante sana. Yeah, so naitwa Denzel ama Denzel producer. Pia mi ni msanii wa nyimbo za Kikuyu gospel. Yeah, so sana sana naimba na I do produce music. Chini ya label ya Champion Studios. Yeah.
Aha. Nafikiri mmejua mengi na mmesikia mengi sana ambayo kutoka kwa mwenyewe kabisa anapokuambia kwamba leo niko na jamaa mmoja mkali sana producer ambao unamuona ni mtu ambao amenyekea sana lakini mkali kuliko maelezo jamani. Utakuja kuona kazi nyingi sana ambao amechapa chapa. Hata mimi mwenyewe kukaa naye sasa hivi naogopa kwa sababu ni mtu sio kawaida sana. Aha, mshikaji wangu ambao tumeingia humu ndani ya Champion Studio. Ni studio kali sana, pia ni studio kubwa kuliko maelezo watu wanavyojua, kwa sababu tumeona kazi imetoka humu ndani nyingi sana na tumeona zile collab sana ambazo zinatoka humu ndani, ni collab sio za, yani sio mambo ya kawaida. Hii kazi ya kufanya production umeianza muda gani? Una muda gani kwa hiyo kazi?
Okay, nilianza nikiwa high school like 12 years ago. You understand? So nikitoka high school nilikuwa najua kuproduce kwa sababu nilikuwa na passion kutoka nikiwa mdogo. Babangu ni late, alipass, but alikuwa producer wa nyimbo za gospel Mombasa. Yeah, so katika hiyo harakati kulikuwa na vyombo vya kuunda beats, whatever, pianos. Yeah, so nilijifunza tu kuproduce, nikajipata najua kuproduce na niko na passion ya music tangu nikiwa high school. Yeah.
Aha. Unajua watu wengi sana kufanya kazi anakuambia kwamba nimefanya kazi, nimeanzia hapa na hapa, nimefika hapa na hapa. Na hiyo kazi ukisikia umeanza ukiwa bado mdogo sana, kwa sababu kwamba ulikuwa bado sekondari ni muda mrefu sana. Hiyo kazi umeifeel tangu ukiwa mdogo?
Yeah, so hii kazi ilikuwa passion yangu. Though nilikuwa msharp kwa masomo and wazazi pia walitaka nielekee kwa njia ya masomo sana. You understand? So hawakuwa wana support sana nifanye music. Yeah, lakini passion yangu ilikuwa music. Yeah, so nikitoka nyumbani hata after kumaliza shule, kilichonifanya nikaenda mjini, nilienda kutafuta njia na connection ili nifanye music. Yeah.
Yeah, kumaanisha kwamba hata kama wazazi walikuwa wanategemea kwamba unaweza ukasoma kitu fulani kando na mziki, wewe lengo lako lilikuwa ni mziki. Kumaanisha kwamba tangu zamani ukiwa mdogo ulikuwa una feel music sana. Ulishawahi kuwa kwenye mambo ya church ya kanisa?
Okay, mi nilikuwa napiga piano, nimepiga piano church like 10 years. Yeah.
Miaka 10 ukiwa unapiga kinanda kanisani hapo.
Nilikuwa praise and worship.
Lakini hapo wakati ulikuwa unapiga kinanda bado ulikuwa hujaingia mambo ya production.
Nilikuwa sijaingia, lakini nilikuwa najifunza kurecord na beats na keyboard. You understand? Kwa sababu piano za church you can record beats though si quality. So hapo ndio nimeanza kujifunza kuunda beats. Yeah, so nilikuwa inspired na mtu kama Jimmy Gait. Kitambo alikuwa ile song Furi Furi, nilikuwa nairecord kwa beats na sample. Yeah, so nikafeel naweza unda beat. Yeah.
Yeah, ukiangalia vizuri ulipoanzia ni mbali sana. Na ukamaanisha kwamba sasa mimi sasa hivi nimeamua nataka niingie ndani ya production. Unajua tunapoongea na wewe sasa hivi watu wengi sana tumechukua maoni kutoka kwa watu wengi. Watu wengine wakiwa wanadhani kwamba kazi za muziki au kazi ya kuwa producer, ya kufanya production kama hii, kwa sababu kazi inatoka kwenu hapa ni kazi nzito sana. Watu wengi sana wakawa wanadhani kwamba umesomea nchi nyingine nje na Kenya. Hata juzi ilizungumzwa kwamba kuna kipindi Wasafi wamekufuatilia sana ambao wakiwa wanataka kukununua uweze kuingia ndani ya Wasafi. Hiyo kitu kweli na wewe uliweza kusikia?
Yeah, iko, lakini for me unajua tumetoka mbali sana na Champion Studio. So nilisema wacha nivumilie hapa tujenge hii studio.
Cause najua Wasafi pia wameanza somewhere, wameanza chini. Pia si tunaweza shikana, tujenge Champions na iweze kujulikana hata kuliko Wasafi. So niko na imani sana na Champions.
Champions ukiangalia iko hapa nchini Kenya peke yake au iko nchi na nchi nje na Kenya?
Oh, for now tuko Kenya peke yake, lakini tuko na plans za kuweza kuexpand hii studio.
Kupanua kazi zenu mahali mengi tofauti.
Yeah, ukiangalia kwa sasa tumeanza kuingia TZ kufanya collab na kina Mario, you understand?
B Classic 006 Aba kwenye
So tunataka tupanue mpaka TZ.
Hata kama hujafika mbali sana, yani kama hujaenda mbali sana kwamba imezungumzwa hivi karibuni jana juzi, kama mwezi uliopita kitu kama hiyo, kwamba Marioo aliweza kuja Champion na ameingia kwa hiyo studio na kazi, kuna kazi amefanya fanya. Na sio mtu wa kawaida, kwa watu wanajua vizuri, si mtu wa kawaida. Na sio mtu anaweza kupa collab hivi hivi, umeona? Kumaanisha kwamba na nyie kuna hatua mmepiga na kuna sehemu mnapotoka mnapoelekea. Ni kweli kweli alikuja ndani ya studio hii?
Yeah, amekuja studioni tukaongea, akapenda kazi ya B Classic na wakakubaliana na wakafanya ngoma. Unajua kama mtu ako na talent, Mario aliona ya kwamba anaweza msupport. You understand? Na B Classic ukiangalia ni mtu amefanya juu chini sana, yani amefanya bidii sana. Ni msanii mmoja wapo Kenya ambayo anafanya bidii sana.
Anajituma, ambao kwa majina anajulikana 006 kitu kama hiyo. Huyu jamaa ni Mkenya, lakini watu wengi wanadhani uimbaji wake, wanadhani kwamba ni mtu kutoka Tanzania hapo. Vipi hiyo?
Okay, B Classic ni mtu ambaye ameishi Kenya na bado ameishi TZ. Ako na hizo chemichemi za UTZ.
Kwa sababu ukiangalia ukisikia biti zake nyingi sana ni zile Bongo Flava kabisa, ambao watu wengi sana mpaka wa leo, ndio maana nawaambia bila shaka watazamaji wa kipindi chetu bana, usiende mbali na mimi, mtajua mengi nikiwa na jamaa moja ambao unasikia mkono wake zile biti kaka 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 ndio mwenyewe hapa. Watu wengi kuja kusema kwamba umejifunza labda hizi kazi umezisomea nchi nyingine tofauti na Kenya, ni kwa sababu walisikia mkono wako ni kama Bongo Flava. Ndio maana sasa watu wengi wakaanza kuzungumza. Tuliona kwa mitandao mingi sana watu wanaandika, wanachapia kwa mitandao tofauti kwamba Wasafi na kutafuta kwa hali ya juu sana.
So hilo swala la kusoma, mimi ni talent. Hii ni talent. Unajua kama uko na talent imezidi kusoma. Unaweza kuta msee ameenda akasomea majuu ama akasomea university music, lakini bado kama imetoka ndani yako inakuwaga na uzito sana.
Yeah. Yes.
There's that passion. Yeah, so unakuta kuna watu they produce without education. Na mimi for me ni talent na passion.
Na yule ambao ana kipaji, talent ya kuzaliwa na ile ya kusoma ni kitu vile tofauti sana.
Yeah, ni kitu mbili so different.
Lakini kama tujaenda mbali sana kweli, hiyo kitu ulisikia ilizungumzwa na wewe mwenyewe ukasikia kwamba Wasafi inakuwinda sana.
Wasafi itabidi mi nacheza na Champions. For now.
Tulijaribu kutafuta manager au mkuu wa Champions tuweze kujua kwamba kweli hiyo kitu inakujaje, hiyo kitu imetokea, lakini hatujabadika kumpata kiukweli, na hisi tuna imani kwamba lazima tutampata. Lakini imezungumzwa sana kwamba watu wengi, hata kama pale 006 alikuwa anasema kwamba jamaa yangu producer sana ambao umezoeana, mkono wako umezoea kwamba unaondoka, yani kama vile anaonekana na huzuni kidogo, yani amedhunika.
Okay, for me nitasema hivi, bado sitoki Champions. Unajua kwa nini? Kwa sababu nataka kugrow na Champions. Bado sasa ndio tunaanza bado. You understand? So tunataka tutese. Yeah, tunataka tutingishe hata Wasafi yenyewe, you understand? Yeah, so I believe in Champions.
Wow, kumaanisha kwamba nyinyi lengo lenu target yenu ni kwamba Wasafi takuja nyuma yenu kidogo, au sio?
Wasafi itakuja nyuma.
Ni kweli, unajua mtu akiwa na bidii ya kufanya kazi na target na matumaini pia najua kila kitu inakuwa sawa. Lakini kuangalia sasa hivi hali yenu ni yani mmefikia kiwango nzuri sana kwa sababu kazi zenu zimesimama sana. Wasanii wangapi sasa hivi ambao wamepita mikononi mwako ambao tunajua masuperstar hapa?
Ni wengi, ni wengi, sitataja wote lakini ni wengi.
Kama wale watatu ambao ni masuperstar.
Okay, kuna Arrow Bwoy, kuna Otile, kuna Alexi.
Yes. Arrow Bwoy, kuna nyimbo moja ambayo inaweza kuwa hit sana ikapendwa, unaweza kulitengeneza, ni wimbo gani?
Kuna wimbo ambao unaitwa Twende Nalo.
Yeah, them call me Arrow Boy.
Twende nalo. Ni wimbo ambao umehit sana, ambao umependwa na watu wengi sana, ambao umeshika vijana, yani umetingisa. Msemo wako kwamba ni kutingisa, umetingisa, au sio?
Nikujaribu tu, nikujaribu.
Nikujaribu.
Yeah.
Aha, mwingine?
So kuna Jimmy Gait nimemfanyia album.
Yes.
Kuna wasanii wa Kikuyu, kuna Phyllis Mbuthia. Ni Mkikuyu na anajulikana sana.
Anajulikana pia, hata mimi namjua, ni msanii bora anapendwa sana kwa sababu anaimba ile kimila, nyimbo za kimila za nyumbani. Aha, ukiangalia sasa hivi hali ya maisha ilivyo sasa hivi, ukiangalia nchini Kenya, ambao umeamua kwamba mimi nitabaki kwetu nchini Kenya, jijini Nairobi, ambao unapopiga kazi zako za muziki, pia unaimba na pia wewe ni producer.
Yeah.
Unatengeneza kazi za watu. Unaona hiyo kitu kuja kuweza?
Okay, mimi nikianza, nilianza kama msanii, nilikuwa na passion ya kuimba, you understand?
Yep.
So nikaenda studio, sikupenda kazi ambayo nilipatiwa. Sikuchezewa wimbo wangu vizuri. So mi nikaona why nisijifunze kuproduce, nikuwe najiproducia. So my initial plan ilikuwa kujiproduciaga. You understand? Yeah, so sikujua kama naweza lipwa kuproducia mtu mwingine.
Yep.
But ilikuja tu ikakuwa ndio hivyo.
Yaani malengo yako ulikuwa unasema kwamba utatengeneza studio kwako ndani, iwe home studio ambao unakuwa unatengeneza kazi zako zitoke nje, lakini ukiwa umejitengenezea mwenyewe. Lakini sasa umeshtuka, umejiingiza pia kwenye kazi zinakutengenezea watu wengine. Ukiangalia uimbaji na production, kipi kizuri?
Zote ziko tu sawa. So nitachapa tu zote kwa sababu zishakuja.
Kumaanisha kwamba utachapa zote?
Mi ni nani? I'll accept and though mi niko na passion ya kuimba sana.
Oh, yeah.
So naweza sema uimbaji naweza taka i work out for me, but kwa sababu production imeshika sana kuliko uimbaji wangu, so I'll have to go with both.
Oh.
Yeah.
Aha, ukiangalia hali ya maisha sasa hivi tulivyo hapa nchini Kenya, kazi unayofanya production hiyo, mapato yako au mahitaji yako anaendana na mapato yako?
Unajua watu wengi hawaoni kama music iko na pesa, lakini ni knowledge tu hawana, you understand?
Yes.
So ningesemaje, kama wewe ni mzazi na mtoto wako anataka kufanya music, music iko na pesa. Music ni kama kazi yoyote ile, you understand? Bora tu uko na uwezo wa kujua jinsi ya kutengeneza pesa na music iko na pesa, you understand? Yeah.
Vizuri sana, umeongea kitu ambao ni point umeongea hapo, kwa sababu wazazi wengi wanafikiri kwamba watoto wao wakienda mambo ya music wameenda kuharibika, kwa sababu wanajua ambao ndio wameingia kwenye kuchanganya kuvuta bangi nini nini mademu. Lakini watu leo napenda waweze kujua mambo mengi sana kutoka kwa mwenyewe ambao ni producer mkali ambao tuko naye, ukiwa unaelezea watu kwamba hata kipato kwa music inaweza kupatikana kwa production ambao maisha yao yakawa poa kabisa.
Kweli kabisa. So ni hivyo tu, music iko na pesa and bora tu uweze kujua how to invest in music and ujue how to make money with music, you understand? Yeah, so watu waache kuona. Alafu unajua watu waogopa sana kuinvest in music. Unakuta msanii anataka asapotiwe, hataki kutoa pesa. You don't want to do videos, hautaki kufanya kulipa audios, you understand? Hii ni kama kazi ingine, ni kama ploti unanunua ujenge, you understand? So ni poa kuinvest kwa music kwa sababu itakurudishia. Yeah.
Ukiangalia sana lazima watu waogope, kwa sababu mfano hapa sasa hivi tunapokaa hapa ndani studio, ukiangalia vifaa ziliomo ni vifaa za pesa sana, ambao ni bei, ni gharama, si mchezo. Watu wengi wanaogopa hata gharama. Na pia kama unavyojua, mtu anaweza kujiingiza kwa kitu ambacho hajui vizuri, wengi waogopa sana, si kweli? Lakini hata mimi naamini kwamba ukiingia kwa kazi ambayo umeipenda na umeithamini, itakupa manufaa, utapata faida, au sio? Aha, mshikaji wangu sana, wakati unamaliza pindi yetu, unaweza ukaambia watu mawili matatu ambao wanatutazama hapo, unatoa ushauri, unaona,
So mi ningependa tu wanifollow kwa YouTube yangu. YouTube yangu ni Denzel Njuguna Music. Go there, subscribe na unisupport. Then kuna B Classic 006. Enda hapo utusupport na uangalie kazi zetu. Yeah.
ambao ni kijana wa lebo yenu. Kama hatujamaliza kipindi, tujaenda mbali, ukiangalia vizuri hapa watu wengi sana wanaweza kuwa wanachanganya kwamba mnatengenezea mambo ya watu malebo lebo tu. Mtu ambao akiwa ni mtu binafsi anaweza akatengenezwa kazi yake, kwa sababu watu wanaogopa sana hata kusikia jina la kampuni yenu ni jina kubwa sana. So leo sasa ondolee mashaka watu, hata kama mnatengenezea watu binafsi waweze Kuwafuata? Kwa sababu niliona kote huko vizuri, ukiwa unatengeneza gospel uko sawa, ukiwa unatengeneza secular music uko fiti, kote yani uko chonjo kabisa. So unaweza ukawaambia watu ili waweze kuondoa mashaka ndani mwao.
Wasanii wakuje tufanye kazi. Wasanii wakuje tufanye kazi, hata kama we ni upcoming, hata kama we ni superstar, kuja tu humble tufanye kazi. Tupush, tuone tutafika wapi.
Na tumesikia sana kwa sababu hii studio yenu tumesikia hata juzi inapozungumziwa ni hiyo ni kumepita kando. Kuna msanii mmoja ambao mkubwa sana yuko Rwanda, nchini Rwanda, anaitwa Bruce Melodie, ambao huyu jamaa na wimbo mmoja na hit unaitwa Katarina. Tulisikia kwamba huyo msanii alikuwa anataka kufanya collab na 006.
Okay. Yeah, it's true, lakini si unajua kwa kila label kuko na mikakati, kuko na plan ya kufanya ngoma. So kuna kazi ambazo tushafanya na hatujazi release. So mpaka tutoe hizo kwanza ndio alafu watafanya hiyo tu collab. Haina haraka.
Asante sana watazamaji wa kipindi chetu ni Songa na Mike au hapa na hapa, ambao ukiona mzee mmoja wa watu, mzee Uncle Tony ndani ya runinga Beyond TV Africa. Unajua mengi sana. Kila siku nakwambia kwamba tukiwa na wewe lazima tujue mengi na upate changamoto nyingi tofauti, ambao nikiona washikaji wa na ujuzi fulani tofauti tofauti tutajua mengi sana. So umeweza kusikia mengi kutoka kwa jamaa yetu ambao ni producer mkali hapa nchini Kenya, nchini Nairobi, ambao wamefanya kazi za watu wakubwa sana, watu wazito sana, na mpaka sasa hivi kuna project zinaandaliwa za watu kutoka nchi mbalimbali kuja kufanyia ndani ya nyumba hii. So unaweza ukawaambia watu mawili matatu, pamoja na kuwaaga na kuwaelekeza sehemu mlipo, mnapatikana kwa njia gani. Ya kila mmoja sikia kwamba hata anapoingia huku ndani ameingia maskani kabisa. Umeona vizuri.
Yeah. So mi ningesema kwa wasanii niwaambie kwanza wasanii
Hao ni watu wako sana, marafiki zako sana.
mnitafute tufanye kazi.
Kweli.
Pia mi nataka kuomoka kama nyinyi, so mnitafute tufanye kazi na Mungu atatubariki pamoja tu.
Amina, amina.
So kupatikana kwangu ni Denzel underscore producer IG, ama Denzel Njuguna. Denzel Njuguna IG. Facebook producer Denzel. Yeah, and YouTube nilikuwa nimesema Denzel Njuguna.
Njuguna jina la nyumbani, hata wengi watajua kwamba Njuguna yuko mahali fulani. Umeona vizuri. Pia hapo unaweza ukataja hata namba zako ili tumalize kipindi chetu. Lakini mshikaji, kama sijaenda mbali sana, watu wengi naona kwamba muonekano wako sijui kama kijana, kama mzee wa familia, sijui.
Okay, mimi hilo sitawasilisha kwa leo.
Hiyo ni siri yako. Vizuri sana, lakini labda mtakuja kujua mengi kutoka kwa mshikaji wetu sana. So ambao unakaribishwa ukiwa, nafikiri hata kwaya mnapokea.
Yeah, kwaya tunafanya pia.
Hata kwaya mnapokea nini, msanii peke yake, kila mmoja mnapokea, sawa.
Kabisa.
So mapastors, watu wachungaji, baba zetu, tunaomba kabisa kokote mlipo mkisikiliza kipindi chetu, mkitufuatilia vizuri sana, ambao tunaelekeza, tunaambia karibu sana ndani ya
Champion Studios.
ambapo mtatengenezewa kazi zenu zitakuwa poa zaidi kuliko maelezo. Jamani sana, nilikuwa na jamaa yangu sana ambapo producer mkali sana, kwa kazi nzuri sana, ongera ongera, na uzidi kuongeza kipaji chako pia na nguvu na bidii. Najua Mungu atakusaidia, utafika kokote tunapohitaji. Jamani, bye bye.